Bwana, yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana alipo Bwana.
Alipo Bwana yote yanawezekana.
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana. We worship you, Jesus. Yote yanawezekana kwa Yesu. Alipo Bwana. Yote. Tuimbe yote. Yote yanawezekana Yahweh. Alipo Bwana. Yote. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwa Yesu. Yanawezekana.
Yote.
Yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Bwana. Yanawezekana.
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 Yanawezekana. Alipo Bwana. Yanawezekana.
Hata juu ya shida yako.
Yanawezekana.
Yanawezekana.
Yanawezekana. Alipo Bwana. Yanawezekana.
Wana Glorious, Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi kwa ajili ya Baba Askofu Boniface Mangeti kwa kazi nzuri ambayo anaifanya mahali hapa. Hebu jipongeze mwenyewe kwa makofi mazuri kuwepo nyumbani mwa Bwana. Pigia pastor makofi mazuri kwa kuorganize kazi ya Bwana kusonga mbele. Praise team, pigia Yesu makofi nzuri. Hallelujah, hallelujah. Naomba uketi kwa kiti cha muujiza. Kwa wale wageni ambao wamekuja this Sunday, naitwa Askofu Samuel Japhet Jombo, natoka Dar es Salaam. Nimekuwa hapa, nimeingia Jumanne na Jumatano tukaanza revival mpaka jana, na leo tunaagana. A, B, kwa sababu nimejitambulisha na ninawaaga tena. Kesho naanza kurudi Tanzania, Dar es Salaam. Nishukuru Mungu sana kwa ajili ya ndugu yangu Askofu Boniface Mangeti pamoja na familia, wamenitunza vizuri. Hallelujah. Basi moja kwa moja nataka tuweze kusikia neno la Mungu kwa dakika chache ambazo Bwana amenipa ili tuweze kuona kile Mungu anakwenda kufanya katika maisha yetu. Maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 hadi 22. Maandiko yanasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu waonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Maandiko yanasema, akasema, niletieni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. 21, maandiko yanasema, akatoka akaenda mpaka chemchemu ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani yake. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutotokea huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Mstari wa 22, Biblia inasema, hivyo yale maji Yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Elisha alikuwa ni mtumishi wa Eliya na alifanya kazi katika uaminifu. Na wakati Bwana alipotaka kumpandisha Eliya, maandiko yanasema Eliya alipojaribu kumwacha Elisha ili aende Yeriko, Elisha alikataa kwa sababu ndani yake alikuwa na roho ya kuambatana. Ni story ndefu, lakini wacha nifupishe. Wakati Elisha na Eliya walipovuka mto Yordan, kabla ya kuvuka walikuweko wana wa manabii, wakamweleza maneno ya kwamba unajua bwana wako anakwenda kutwaliwa asiwe mbele yako. Elisha akasema najua, nyamazeni. Maana alikuwa anajua kile anachokifanya. Na maandiko anasema walipovuka Yordan, Eliya akamwambia Elisha, omba lolote utakalo. Na Elisha akasema, nataka roho yako iwe ndani yangu maradufu. Na jambo lile lilikuwa gumu sana kwa Eliya. Akasema, umeomba jambo gumu, litatimia kama nikiondoka, na kama nitakuwepo litakuwa ni gumu. Elisha alijua umefika wakati wa Mungu kuinua maisha ya Elisha. Alijua kwamba anakwenda kupokea kijiti kilichokuwepo kwa Eliya kinakwenda kwa Elisha. Nisikilize vizuri. Maandiko anasema wakati walipokuwa wakizungumza Eliya na Elisha, ndiposa gari la moto liliposhuka likambeba Eliya. Na alipokuwa amechukuliwa Eliya, Elisha akawa analia, baba yangu, baba yangu. Wakati huo huo hajakaa vizuri, Biblia inasema vazi la Eliya likamwangukia. Lilipomwangukia lile vazi la Eliya, akalikamata, akawa anarudi tena Yeriko. Biblia inasema wakati amefika ukingoni mwa mto Yordani ili avuke kwenda Yeriko, wana wa manabii walikuweko kando, wanamchekelea, wanaona huyu jamaa tulimwambia na amefeli, lakini hawakutambua ya kwamba mkononi mwa Elisha kulikuwa na vazi la Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Vazi lenye upako, vazi lenye mamlaka. Wakawa wanashangaa ya kwamba Elisha atavukaje huo mto Yordani? Maana wakati wanavuka alikuweko na Eliya, na sasa yuko peke yake, atavukaje? Biblia inasema Elisha akalichukua lile vazi, akamuita Mungu wa baba yake Eliya, na alipolinyanyua juu na alipoyapiga maji, maandiko yanasema maji yakagawanyika, Elisha akavuka. Akarudi mara ya pili Yeriko. Alitoka Yeriko amedharauliwa, lakini anarudi mara ya pili ako na heshima kubwa. Wale waliomdharau wakapiga magoti wakasema, roho iliyokuwemo kwa Eliya tunaiona ndani ya Elisha. Haleluya. Na katika mji wa Yeriko kulikuwa na shida. Sema shida. Mji ulikuwa ni mzuri, umependeza, lakini kukawa na shida katika ule mji. Maandiko yanasema wakamwendea watu wa mjini, wakamwambia, Bwana nakusihi, mji huu ni mzuri kama Bwana aonavyo, lakini maji hayafai, maji hayanyweki, maji hayafai. Maandiko yanasema na nchi inazaa mapooza. Wakamweleza Elisha. Biblia inasema Elisha akaitisha chombo kipya, akasema leteni chombo kipya, na ndani ya chombo kile muiweke chumvi ndani yake. Andiko anasema wakamletea chombo kipya, wakaweka na chumvi ndani yake, wakampelekea.
Inasema Elisha akaenda mahali ambapo chanzo cha maji inatoka. Nisikilize vizuri. Maandiko yanasema alipofika mahali pale akatupa ile chumvi, akazungumza maneno ya kwamba katika nchi hii hakutotoka mapooza tena, maji hayatakuwa machungu tena. Nisikilize, si chumvi iliyoweza kubadilisha yale maji, si chumvi iliyoweza kuondoa ule upooza, isipokuwa ni neno la Elisha. Haleluya! Sijui kama unanielewa. Alipotamka neno, neno likaleta mabadiliko kwa nchi. Alipotamka neno, maji yakageuka kuwa matamu. Alipotamka neno, Yeriko ikastawi. Alipotamka neno, watu wakalima vikalimika. Alipotamka neno, wafanyabiashara walistawi. Alipotamka neno, watu walipandishwa vyeo. Nasema mchana wa leo, neno linaweza kukutoa mahali umekwama. Neno linaweza kukutoa mahali ambapo huwezi. Ukiliamini neno litaleta badiliko, na hilo neno linatoka kwenye kinywa cha nabii wa Bwana. Lolote analolinena madhabahuni pako inakuwa. Na mchana wa leo wacha ikawe katika maisha yako. Neno, neno, liamini neno. Biblia inaniambia neno la Mungu litasimama, mambo yote yatapita, fasheni zitapita, uzuri wa wanadamu utapita, magorofa ya Kitengela yatapita, lakini neno litabaki pale pale. Ukiliamini neno litainua maisha yako. Ukiliamini neno litaleta heshima. Ukiamini neno, Bwana atapigana vita yako. Ukiamini neno, Bwana atanyamazisha vinywa vya maadui zako. Somebody say amen. Neno, neno. Tafasiri nyingine kibibilia, chombo. Niseme nisiseme? Tafasiri nyingine kibibilia, chombo ni wewe ambaye Mungu amekuandaa kwa ajili ya taifa la Kenya. Wewe ni chombo. Biblia unaposoma inasema ninyi ni chumvi ya dunia. Kazi ya chumvi ni kunogesha mboga ikae vizuri. Mama hata kama akipiga kuku akakaangiza vizuri, kama hakuna chumvi hiyo kuku hailiki. Nikijaga Nairobi napendaga sana sukuma. Sukuma ikipikwa vizuri na Victor, kama hajaweka chumvi haipikiki. Bwana ili aliokoe taifa la Kenya analitazama kanisa. Haujanielewa? Ili Mungu atende muujiza, Mungu atimize ahadi yake juu ya taifa la Kenya, analitazama kanisa. Kanisa ambalo ni chumvi litakalobadilisha ulimwengu, litakalobadilisha mataifa, litakalobadilisha uchumi, litakalobadilisha roho za rushwa. Kanisa likisimama mahali pale, Kenya lazima itafanikiwa. Kanisa likisimama, hata wachawi wakizuia mvua, mvua itanyesha. Nami natangaza mchana wa leo, kuanzia wiki inayoanza, Bwana anakwenda kunyeshea mvua ya baraka taifa la Kenya, maana uponyaji wa Kenya unatokana na kanisa. Amani ya Kenya haitokani na siasa ya Kenya. Amani ya Kenya haitokani kwa sababu mmepata rais mwingine. Amani ya Kenya inapatikana kwa sababu lipo kanisa linaloomba, linalomtafuta Bwana. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili na ile sura ya 7 na ule mstari wa 14 hadi 16, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu Watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, anasema basi nitasikia toka mbinguni. Cha kwanza anasema nitawasamehe dhambi yao. Cha pili na kuiponya nchi yao. Kwanza, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, wacha nigonge nisigonge, nigonge nisigonge. Sikiliza nikwambie, wewe ukiwa ni muumini wa Jumapili tu, imekula kwako. Kesha upatikani, morning glory upatikani, evening glory upatikani, we ni Sunday tu, huna tofauti na Mkatoliki. Hata uchukie kesho naondoka. Hauwezi ukawa unakula chakula mara moja kwa wiki alafu ukawa na nguvu ya kufanya kazi. Huwezi ukawa unakula chakula cha roho every Sunday alafu ukawa na nguvu ya kumshinda shetani. Na ndio maana fuatilia Mkristo wa Jumapili tu hata kileo cha backslide. Hapo huwezi sema amina. Na ndio maana unapoambiwa ombea juu ya jambo fulani, unaanza tafuta maombi, maana mvivu kwa kanisa ni mvivu kuomba. Hatuwezi kumshinda shetani tukiwa wavivu kiroho. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa, kama umeitwa kwa jina lake, anasema tukimtafuta Bwana kwa maombi juu ya yale magumu atayafanya kuwa mepesi, juu ya yale tusiyoyaweza yeye atayaweza. Anasema tukimuomba na kutafuta uso wake, anachokifanya cha kwanza ni kusamehe dhambi zetu, na pili ataiponya nchi yetu. Nasema jioni ya leo, nasema mchana wa leo, neno linaweza badilisha mtazamo wako. Neno linaweza kubadilisha magumu yaliyo mbele yako. Linaponenwa neno kwa madhabahu, unapolidaka lile neno na kulifanyia kazi, lazima mambo yabadilike. Nasema lazima mambo yabadilike. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 5 na mstari wa 5, kulikuwa na kisa kilichotokea wakati Yesu alipokuwa akihubiri nyakati zile duniani. Alipofika katika ziwa Genesareti, maandiko anasema makutano walimsonga, walikuwa wengi, na wakati huo wavuvi wametoka kuvua samaki. Wakina Simon Petro siku hiyo hawakupata samaki wala mtoto wa samaki. Wametoka kwenye ziwa wamekata tamaa, wametoka kwenye ziwa wamechanganyikiwa, wametoka kwenye ziwa waoni mwelekeo, wametoka kwenye ziwa waoni mchana utakuwaje. Biblia inasema Yesu akaona kukata tamaa kwao, akaona kuvunjika mioyo kwao, akamwambia Simoni, chukua nyavu alafu zitweke kilindini. Unajua Simoni alisemaje? Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha tusipate samaki, lakini kwa neno lako tutakwenda vua, lakini kwa neno lako. Maana neno halizuiliwi na mipaka yoyote. Neno halizuiliwi kuna mbalamwezi ama giza. Neno halizuiliwi kuna wafalme. Neno halizuiliwi ya kwamba kuna watu wanaweza wakazuia. Akawaambia kwa neno lako. Kama isingekuwa neno la Kristo, Simon asingewenda kuvua samaki. Maana kanuni ya samaki, huwezi vua mchana na ukapata samaki. Sisi asili yetu ni Wasukuma na tunakaa kando ya ziwa. Wavuvi wote mchana kwao ni mapumziko. Unapoingia usiku ndio wanaingia kazini. Na kukiwa na mbalamwezi samaki upate, kwa sababu ule mwanga unawafanya samaki waingie kwenye mapango chini ya ziwa wasionekane. Kwa hiyo samaki huwa wanapatikana kwa wingi kunakokuwa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Si umenielewa?
Si umeelewa? Sasa Petro anajua kanuni ya uvuvi wa samaki, anaelewa, lakini akaangalia, aliyeniambia nipeleke nyavu kilindini, yeye ndiye aliyefanya samaki kuwako. Aliyeniambia niende kilindini, huyo hazuiliwi na jambo. Ndio maana akamwambia kwa neno lako. Kama lisingekuwa neno la Yesu asingelifanya. Haleluya, haleluya. Kwa neno lako, neno linaweza badilisha mazingira. Neno linaweza kubadilisha ugumu kuwa wepesi. Neno linaweza badilisha yaliyokusonga yakakaa kando. Maandiko anasema alipolitii neno, alipokwenda kilindini, alivua samaki wengi mno, ambapo haijawahi tokea tangia aanze kuvua samaki. Neno. Kwa hiyo uponyaji wa nchi ya Yeriko haukuponywa kwa sababu ya chumvi, iliponywa kwa sababu ya neno. Lile neno la nabii wa Bwana, neno la nabii wa Bwana wa mahali hapa, anapolitamka usiweke maswali. Ukiweka maswali utakwama. Haleluya, haleluya. Nikwambie mwingine aliyekuwa na kisirani anaitwa Naaman. Naaman jemedari wa Shamu alijivunia kwa sababu ya cheo chake, lakini alikuwa mkoma. Hata alikipigiwa saruti, wakiangalia watu mkoma, mambo yaendi. Walipochukua binti wa Kiisraeli kama mateka, akamuona yule bwana, akawa anaongea, kama angelijua bwana wangu kule kwetu Samaria yuko nabii wa Bwana, angelijua hiyo tatizo kwake hakuna shida. Maandiko anasema zikamfikia taarifa mfalme wa Shamu, na yule mfalme, maandiko anasema akaandika waraka, wakaenda mpaka Samaria. Na kule Samaria mfalme akachanganyikiwa, maana alikuwa hana majibu ya huyu Naaman. Maandiko anasema mfalme alipochanganyikiwa, mtumishi wa Mungu Elisha akapata hizo habari ya kwamba ikulu kumeumana, mfalme hana majibu. Akamwambia, mwambieni aje kwangu na atajua yuko Mungu wa Israeli. Atajua Mungu asiyezuiliwa na mipaka yupo. Yeye ni Mungu ajibuye kwa moto. Hey, amen. Amen. Anakupeleka somewhere. Huyo ndiye Mungu. Mungu achunguziki kwamba umesoma sana biology ili umchunguze Mungu kwa elimu yako utaferi. Mungu atabaki kuwa Mungu. Biblia inasema wakaenda nyumbani kwa Elisha. Walipofika, Elisha alikuwa kwa boma yake, akamwambia Gehazi, okay, wamefika, mwambie aende akajichovye mara 7 katika mto Yordani na tatizo lake tafanya nini? Akaleta kisirani, maana kilichokuwa kinatakiwa ni kulitii neno. Maandiko anasema jamaa akadharau, akasema huyu bwana nilijua atashika mikono kwa mikoma yangu, akabandika mikono. Maana kuna watu huwa wanataka, hawataki cancel mpaka ubandike mikono. Kuna mambo hayahitaji kubandikwa mikono, inatakiwa tu counseling, na ukikubali hiyo counseling maisha yako yanabadilika. Akaondoka kwamba afadhali niondoke, amenidharau. Watumishi wakamwambia, Bwana, huyu mtumishi angekuambia kufanya jambo kubwa, si ungelifanya? Si ungelitenda? Angekuitishia nyumba yako, si ungelifanya? Angekuitishia ng'ombe walete 10, si ungelifanya? Sieli tu utii, sieli ukubali. Maandiko anasema alipolikubali kulitii neno, akaenda mto Yordani, akajichovya mara ya kwanza, akajichovya ya pili, akajichovya ya tatu, akajichovya ya nne, akajichovya ya tano. Akasema endelea mpaka ifikie time 7. Akajichovya ya sita. Alipoingia ya saba na kuinuka, nyama yake ikarudi kama mtoto mdogo. Ule Naamani akawa mzima. Nisikilize mchana wa leo, sio maji ya Yordani yaliondoa ukoma, ni lile neno walipotii. Biblia Inasema katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, anasema njooni msemezane, asema Bwana, dhambi zenu japokuwa nyekundu atasafisha, itakuwa nyeupe kama theluji. Hapo chini anasema mkikubali mtakula mema ya nchi. Kwa lugha nyingine, mkilitii neno baraka ni juu yako. Ukiliamini neno utatoka kwenye magonjwa. Ukiliamini neno utatoka kwenye umasikini. Ukiliamini neno Bwana atakupaisha juu sana, maana neno linamtoa mtu gizani kumweka nuruni. Haleluya, haleluya. Ni neno linabadilisha. Petro na Yohana siku moja wanaelekea hekaluni majira ya saa 9 alasiri. Wanakwenda hekaluni, wanakuta kiwete ni muombaji, anaomba sadaka ili asaidiwe, na ilikuwa maisha yake ya kupewa chochote kitu ili wapate kitoweo. Biblia inaniambia Petro na Yohana wamekamata Bible zao, wamejaa nguvu za kiungu, wamejaa neno la uzima, wamejaa mamlaka ya kiungu. Maandiko anasema yule jamaa alipomwangalia Petro na Yohana akatarajia kupokea dola, akatarajia kupokea fedha. Biblia inasema Petro akasema, tutazame sisi, hebu tuangalie, hatuna fedha wala dhahabu, lakini kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Maana yake nini? Petro akawa anamwambia tuna kitu zaidi ya fedha, tuna kitu zaidi ya mavazi, tuna kitu zaidi ya chochote. Kile tunachokupa ndicho ukipokee. Kwa jina la Yesu inuka. Maandiko anasema yule kiwete akainuka, akatembea, akatembea, kukaa chini kukaishia hapo. Ukiliamini neno litakuinua, litakuinua, litakuinua. Nasema litakuinua. Ukiamini neno linaweza kukutoa kwenye hiyo position kwenda kwenye another position. Neno. Nami mchana wa leo niko hapa kuprophesy your life. Lazima utoke kuwa secretary uwe bosi kwenye hiyo kampuni. Inawezekana. Ukiliamini neno inawezekana. Niseme nisiseme? Mungu aliyemtoa Yusufu gerezani kuwa waziri mkuu, ndivyo atakavyokuinua hata wewe, ndivyo atakavyokutendea hata wewe. Watu wa Kitengela sema amina. Watu wa Kitengela sema amina. Watu wa Glorious sema amina. Liamini neno. Liamini neno. Bishop amezungumza mambo mazito hapa. Ni shauku yake kuona Mungu anakuinua. Liamini hilo neno. Liishi hilo neno. Tembea na hilo neno. Maana ndio limebeba package ya baraka zako. Neno. Elisha akasema hakutozaa mapooza tena. Hakutozaa mapooza tena. Na hapa ninatabiri mchana wa leo nikiungana na Bishop Mangeti, matumbo yaliyofungwa yanakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya. Wasiooleka wanakwenda kuolewa kwa jina la Yesu. Receive it in the mighty name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Wasiooa, hata kama hauna mali, lakini amini neno. Neno litakuprovide. Amini neno litatengeneza muujiza. Amini neno. Ukiamini neno, watoto wako watakwenda university. Ukiamini neno, watapaa kwa ndege. Ukiamini neno, umasikini bye bye. Neno limenifanya kuwa hivi. Neno. Nilikuwa choka mbaya. Neno. Nilikuwa napanga nyumba ambayo inatia huruma. Neno likanitoa kwenye hiyo nyumba. Leo ninaishi self contained.
Na wala sina nyumba moja. Neno ambao nilikuwa nafanya natembea kwa miguu, leo neno linafanya natembea nimekaa. Neno lililosomesha watoto wangu mpaka university, neno ndio litakalofanya kwako. Liamini neno, liishi neno, litaleta badiliko. Kama unaelewa sema amina. Kama unaelewa sema amina. Niseme nisiseme? Usiwe naacha ibada, maana kila ibada huwa ina majibu yake. Ibada huwa inakamilisha mambo makuu matatu. Cha kwanza, kusifu Mungu. Cha pili, offering, sadaka. Cha tatu, neno. Na ukikwepa mojawapo katika tatu, ni kama umekuja tu wazi. Na hakuna madhabahu pasipo kuhani, na hakuna kuhani pasipo ibada. Sema tatu, sifa, neno, sadaka. Sadaka sio pesa tu. Hata kama umefuga kuku, kamata moja, leta nyumbani mwa Bwana, itabadilishwa kuwa pesa. Hata kama huna pesa, chukua leso kwa nyumba, leta kanisani, itabadilishwa kuwa pesa. Na ndipo maisha yako yatakobadilika. Wakati tulipokuwa chini kabisa, tulishikamana na watumishi wetu. Wakati mwingine tulikuwa tunanunua tuna chumvi tu ya packet. Chumvi tu ya packet kwetu shilingi 50, si shilingi 10 huku, si shilingi ngapi. Ndogo, mnaenda kwa pasta na mnachota maji, mnaenda. Maana Dar es Salaam huko kipindi kuna shida ya maji. Mnaenda, una kahela kadogo, unagawana vocha na pasta ili atamke neno liweze badilisha maisha yangu. Neno. Okay, walikuweko wenye wadosi wakubwa, hatukulingana, lakini sisi tulifanya kulingana na kufanikiwa kwetu. Hatukuacha ibada. Watoto wa wengine inapofika Christmas au Pasaka wanavaa nguo nzuri. Mama yetu anaenda kutuokotea kwa mtumba, ile imeshuka bei. 50 bob, 50 bob. Ndio anaenda anachukua hapo, ndio mvae. Na saa nyingine mkivaa zinaanza kuwasha mwilini. Ni shida. Shida. Sikuwahi kuwaza naweza nikavaa suit like this. Sikuwahi kufikiri naweza nikaflat na ndege. Sikufikiri wala kwamba naweza nikadrive. Lakini nililitii neno. Mimi nilikuwa mwimbaji, mwana kwaya, na nilikuwa ni mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo tunaenda tunacheza step, tunaimba, tunapiga na ngoma vizuri. Huku viraka vinaulizana, mwenzangu wewe umeingia saa ngapi? Naendelea nasonga mbele. Kama muujiza utanikuta mbele kwa mbele. Mama mmoja alikuwa memba wa kanisa, akituona afu sisi tuna enjoy. Yule mama analia, hana uwezo wa kutuprovide, lakini analia, lakini sisi tunafurahi maisha, maana tunajua ni wakati tu. Nataka nikwambie, wakati mwingine unapitia shida, ni wakati tu, na huo wakati una mwisho. Ndio maana mhubiri anasema kila jambo chini ya jua lina wakati na majira. Kuna wakati wa kulia, unakuja wakati wa kucheka. Nasema unakuja wakati wa kucheka. Inawezekana 2022 ulilia, wacha ni prophesy mchana wa leo, 2023 ni mwaka wako wa kucheka, ni mwaka wako wa kuinuliwa, ni mwaka wako wa kusahau shida. Neno, liamini neno. Wakati mwingine usisubiri ratiba ya kanisani, njoo kwa madhabahu, piga magoti, omba, liamini neno, tumikia Mungu. Mungu atakuprovide, atayainua maisha yako. Sasa wewe unakuja kwa kanisa, hata Bible huna, umekuja kwa uwanja wa mpira. Na wengine wako wana tabia hii, niseme, kazi yao wako ndani ya kanisa ni kutafuta makosa.
Hey, huyu mwimbaji amevaa hii gauni, asingevaa na hii kiatu, angechukua ile nyingine. Yule bishop yule ametoka TZ, hiyo suti asingevaa tai ya red, angechukua black black iendane na hiyo white. Yaani kazi yao ni kukosoa. Na ukiulizwa umesikia nini ujumbe, anasema yule pastor ana preach. Amehubiri nini? Ana preach. Maana mwili uko hapa, ufahamu wako haupo. Na ndio maana maisha yako ya kiroho yamedumaa. Toka umeokoka hujawahi leta hata mtu kwa Yesu. Maana yake wewe ukizaa ni mapooza. Kila ukitoka kwa church mnakaa kikao, hivi sadaka zetu zinakwendaga wapi? Sio kazi yako. Kazi ya sadaka kuna kazi nyingi. We toa, fanya kwa nafasi yako, litii neno, liamini neno, litainua maisha yako. Mambo ya madhabahu waachie viongozi wa madhabahu, wanajua. Ukiliamini neno na kulitii neno litabadilisha maisha yako. Jumapili ya leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa tatu. Jumatano nilisema namba 3 ni ukamilifu wa Mungu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, katika yote yamekamilika. Hata kama uliingia Januari na mambo kuwa magumu, Februari na mambo magumu, tarajia ushindi mwezi wa tatu.
Amen.
Tarajia kuinuliwa mwezi wa tatu. Tarajia kupaa mwezi wa tatu. Ni neno la kinabii. Yale yasiyofanyika 2022 yanafanyika this year. Amini, maana neno ndilo linaloweza fanya. Akida akamwambia Yesu, sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Maana mimi ni askari, nikimwambia mtu kuja, uja. Ukimwambia nenda, wenda. Ustahili kuingia kwa boma yangu, but sema neno moja tu. Na mchana wa leo Bwana amenitupa kusema neno moja tu juu ya maisha yako, kusema neno moja tu juu ya ndoa yako, kusema neno moja tu juu ya business yako, kusema neno moja tu juu ya ofisi yako. Haleluya! Neno, hata kama ulifungwa, mchana wa leo unafunguliwa, maisha yako unafunguliwa, unafunguliwa kiuchumi, kiuchumi unafunguliwa, unafunguliwa saa hii, unafunguliwa saa hii, kila mateso, kila balaa unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea wakati praise wanaimba taratibu, kuna neema inaachiliwa juu yako. Hautobaki kama ulivyo, hautobaki kama ulivyo. Receive it in the mighty name of Jesus. Pokea muujiza wako, pokea muujiza, pokea muujiza. Wewe roho ya mauti uliyepanga kuua mama huyu, uliyepanga kuangamiza maisha yake, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka, achia. Fanya haraka, fanya haraka. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, kila vitego, kila mitego ikarudi kwao, ikarudi kwao kwa jina la Yesu. Nikishakuwekea mikono waweza kuondoka kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Bwana akafungue madirisha ya mbinguni, Bwana akakuinue ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Bwana akuinue ukafanikiwe mwanangu, Bwana akakuinue kwa jina la Yesu. Mikono ikabarikiwe kwa jina la Yesu. Bwana akuinue, Bwana akuinue, kila balaa, kila mkosi ukaondoke kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti iliyokusudiwa, roho ya mauti, najua unasikia, najua unasikia. Toka, achia maisha yake. Fanya haraka, fanya haraka, piga kelele kuondoka. Toka kwa jina la Yesu, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Wewe roho ya mateso, wewe wa kusumbuka, maadui hamtokamata maisha ya binti huyu. Roho ya kukataliwa na ikamata sasa, na ikamata, na ikamata, na ikamata, na ikamata, na ikamata. Haya, toka! Moto, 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 mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Achilia maisha yake
I give to you.
kwa jina la Yesu. Bwana kutendee muujiza, muujiza kwa juu yako. Bwana kutendee binti yangu, Bwana kutendee. Bwana kuinue viwango vingine, Bwana kuinue viwango vingine.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana kuinue tena mama. Bwana ainue ndoa yako, ainue uzao wa tumbo, ukainuliwe, ukainuliwe.
Wewe ni mwema,
Hiyo vita, hiyo vita nainyamazisha kwa jina la Yesu, haitaendelea hiyo vita, nainyamazisha vita hiyo vya mateso juu yako havitaendelea.
haufananishwi. Wewe ni mwema Baba,
Nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe mama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
wewe ni mwema, haufananishwi.
Nenda ukafanikiwe mama, ukainuliwe kwa jina la Yesu. Kila mkosi na kila balaa, baba, nenda ukafanikiwe, nenda ukainuliwe.
Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi.
Bwana ibariki kazi ya mikono yako. Bwana ibariki kazi ya mikono yako. Kinachozuia kikawe kando nao. Inua mikono yako.
Wewe ni mwema Bwana.
Ewe roho wa mauti,
Wewe ni mwema,
wewe roho wa mauti,
wewe ni mwema,
nakupiga kwa mamlaka niliyopewa. Nakupiga, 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 nakupiga. Hutoshikilia maisha ya mwanamke huyo, hutotesa uchumi wake, hutotesa uzao wake. Fire the Holy Ghost.
Yahweh, wewe ni mwema, haufananishwi.
Nenda ukainuliwe binti yangu. Bwana akutendee mema.
Wewe ni wewe ni mwema,
Bwana abariki tumbo lako, abariki uzao wako, abariki uzao wako.
wewe ni mwema,
Hutozaa mapooza kwa jina la Yesu. Bwana akufanyie kitu.
wewe ni mwema, haufananishwi.
Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Hakuna kukata tamaa. Kila roho ya kukata tamaa kwako ninaifuta, ninaifuta.
Wewe ni mwema, Yahweh, haufananishwi.
Roho ya kukata tamaa ninaifuta, ninaifuta, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya kukata tamaa, roho ya kurudishwa nyuma, naifuta, naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi.
Bwana Yesu, asante.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema,
Asante kwa damu yako Yesu, inenayo mema, ikanene mema juu ya mwanamke huyu. Damu ya Yesu ikanene mema. Kila roho ya huzuni, kila roho ya uchungu,
haufananishwi.
roho ya uchungu ninaing'oa ndani yako, naing'oa ndani yako.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya huzuni ninaing'oa, haitoishi, haitoishi kwa jina la Yesu.
wewe ni mwema,
Mama, Bwana akakufanikishe. Roho ya mateso haitosimama tena.
wewe ni mwema, wewe unaweza,
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Mungu. Ukafanikiwe, ukafanikiwe binti yangu,
wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema,
ukafanikiwe mama, ukafanikiwe. Chochote kinachozuia, chochote kinachozuia baraka zako, ninaing'oa hiyo roho ya mateso, ya kukandamizwa, ya kuonelewa, ninaing'oa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yahweh, wewe ni mwema, wewe ni
Bwana akakuinue, Bwana akabariki mikono hii, Bwana akakuinue binti yangu.
unaweza Yesu, Yahweh,
Asante Roho Mtakatifu utendaye, asante Roho Mtakatifu uponyaye, asante Roho Mtakatifu uponyaye.
wewe ni mwema, Yahweh, unaweza yote, unastahili sifa zote Yesu.
Rikorama shakataraboyan, rikorama mayandorobo karabayan, rikorama yantorobo shandarabarabasika. Katika jina la Yesu nafuta kila mitego ya adui juu ya binti huyu,
Ni wa neema, huyu Bwana ni wa neema kubwa,
kila mitego ya adui nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haitoishi, haitoishi kwa jina la Yesu.
huyu Yesu ni wa neema,
Bwana kutendee muujiza, Bwana kuonekanie binti yangu,
ni wa neema, Ebeneza ni wa neema kubwa,
Bwana akufanyie kicheko. Kila huzuni na kukataliwa ninang'oa hiyo roho kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Come out, come out, come out.
Ni wa neema, Mungu wangu ni wa
Roho ya mauti, roho za balaa, roho ya kutokufanikiwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Set you free
kubwa,
kwa jina la Yesu. Fire!
Yesu wa neema,
moto, naachilia moto, naachilia moto, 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 kwa jina la Yesu.
Baba ni wa neema kubwa. We worship King of glory, we worship you, King of glory, we worship you, King of glory.
Set you free in the mighty name of Jesus.
Ni wa neema, Ebeneza ni wa neema kubwa.
Bwana kuonekanie. Hey. Naiona roho ya huzuni kubwa ndani yako.
Yesu ni wa neema kubwa.
Wewe roho ya kumkosesha amani mwanamke huyu, ninatamka amani itoayo Bwana, sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Neema Yesu. Ni wa neema, Yahweh ni wa neema kubwa.
Ninaachilia amani ya kiungu ya kimamlaka ikae juu yako.
Yesu ni wa neema.
Bwana kutendee, Bwana kuvushe, Bwana kuvushe kwenye hilo pito, Bwana kuvushe, Bwana kuvushe.
Yahweh ni wa neema.
Nasema Bwana kuvushe kwa kishindo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa.
Bwana akuonekanie,
Yahweh ni wa neema.
Bwana akuonekanie tena mwanamke. Nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe.
Ni wa neema.
Oriko rama shakata rabo, oriko rama yanda rabo.
Huyu Yahweh ni wa neema kubwa.
Bwana akarejesha amani yako, akarejeshe uchumi wako, akarejeshe nguvu mpya, akarejeshe mipango yako iliyoibiwa.
Ni wa neema kubwa.
Mikono hii ikafanikiwa.
Ni wa neema.
Hori karama shaka, riko rama yanda rabo, riko rama yanda rabo, rianda rabo.
Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Bwana kufanyie wepesi kila uchungu, kila roho ya huzuni, napiga hiyo ngome, roho ya mateso naikamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Stahili heshima. Ni wa baraka tele. Ebeneza Shalom ni wa baraka tele kubwa.
Roho ya mauti, roho ya mauti naipiga, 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 naipiga kwa jina la Yesu. Kila baba, kila mkosi, haya, fire, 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 achia, achia hatima ya mwanaume huyu, achia ukafanikiwe.
Baba ni wa Yahweh ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Bwana akakuinue katika mji huu, akarejeshe vilivyoibiwa, akarejeshe uchumi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yahweh Baba ni wa neema.
Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mponyaji, wewe ni mwema.
Yesu ni wa neema. Yahweh ni wa neema.
Ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Jehova utendaye, ninakutukuza Bwana.
Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Inua mikono yako binti yangu. Chochote kinachozuia baraka zako kikakuachilie saa hii,
Yesu ni wa neema tele. Yahweh, Yahweh ni wa furaha tele.
kikakuachilie saa hii kwa jina la Yesu.
Ebeneza ni wa furaha kubwa.
Enyi roho ya mateso na huzuni, funguka ukafanikiwe, mikono ikabarikiwe.